Bwana asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu leo kwa kweli nina upendeleo mkubwa sana wa kimungu. Nimekuja na baba, naomba simame aweze kutusalimia. Karibu dadi. Karibu dadi. Karibu. Jamani, mkiona najidai kila mahali. Mungu amenipa neema, nimepata mwanaume ambaye anajitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukaolewa, unaweza ukafunga harusi, lakini shughuli kupata mwanamume anayefanyaje? Anayejitambua, anayeweza kukukemea, anayeweza kukulea, yani atakayeweza kukufikisha wapi? Mbinguni. Yaani vyote tuzunguke, lakini tufikishe wapi na hawa baba?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa sababu nikinung'unika hapo ndani kila siku, mbinguni naendaje?
Hakuna namna.
Nikilia hapo ndani kila siku eti mamangu, mbinguni nitaenda kweli?
Haiwezekani.
Akinipigia hapo mpaka nikafa, mbinguni naenda kweli?
Hamna.
Lakini safari yetu ni kiu yangu ni tufike wapi? Kwa Baba.
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba wasalimie kidogo.
Nilikuwa namwambia mchungaji nikianza kuimba tena hapa nitakuwa siwasalimie.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dr. Robert na Pastor Christina, asanteni kwa mwaliko huu. Nilipata taarifa kupitia mama akasema, baba anasema twende wote, na mimi nimeitikia wito, nimekuja baba. Asante kwa mwaliko, asante kwa heshima hii. Lakini tu neno moja, ninatoka ninaingia hapa ninakaa hapa. Methali 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali, fedha na kadhalika na kadhalika. Ndilo neno nalisikia, nasikia wimbo unaimba heri ni jina. Mmekuja hapa mmechagua jina leo jema, lakini Malaki 4 mstari wa pili lina ahadi, inasema nuru itawaangazia ya haki, ya haki. Na kule mbele anasema kutakuwa na kurukaruka kama Mungu awabariki sana.
Amen.
Subiri leo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyo ndo baba. Bwana asifiwe.